Haleluya. Tarehe ya 5 ya mwezi wa pili, siku hii ya Jumatano, na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Riziki Yetu, tupe riziki yetu ya kila siku, tafakari ya neno la Mungu la uchumi kila siku. Wiki hii kama ambavyo tumeanza siku mbili zilizopita na kutafakarisha kwa nini ni muhimu kuwa tajiri au kuwa na mali au kuwa na mafanikio ya kiuchumi, na nilikuwa naongea point ya pili kuanzia nafikiri jana au juzi, ambao nilikuwa nakwambia ni muhimu kuwa na mafanikio ya kiuchumi kwa sababu Mathayo 6:21 anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Nikakwambia ni muhimu kwa sababu hali yako ya kiuchumi inaamua hali yako ya kiroho, inaamua moyo wako, mahusiano yako ya Mungu yanaamuliwa na mahusiano yako au hali yako ya kifedha. Na nimeshakupa mifano kadhaa ya kukuonyesha hili jambo, na leo nataka nikupe mfano mwingine, nafikiri watatu, kuonyesha kwamba kanuni hii ilikuwa ya muhimu na Yesu alivyokuwa anaizungumza ni ukweli wa Biblia. Ni ukweli wa Biblia. Sasa leo nataka nikupe ushahidi mwingine au nipanue kanuni hii kwa kusomea ile Injili ya Luka sura ya 18 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 26. Na hii ni msingi sana, ni muhimu sana kwa sababu najua ni eneo ambalo mojawapo limekuwa likileta mkanganyiko kwa habari ya kuwa na mali na wapendwa. Sura ya 18 ya Injili ya Luka kuanzia ule mstari wa 22, Biblia inasema namna hii: Yesu aliposikia hayo aliwaambia, umepungukiwa na neno moja bado. Au labda nianze ule mstari wa 18. Anasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Alafu anaendelea kumwambia, wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Huyu bwana mtu mmoja mkubwa, Biblia inavyomuita, akasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Sasa angalia, anamwambia viuze ulivyo navyo vyote, sio baadhi, vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Alikuwa ni mtu mkubwa, mtu tajiri, amri zote amezishika, mahusiano yake ya kiroho. Lakini angalia, Mungu akamwambia kuna moja ambalo ni zaidi ya kushika amri, ambalo linashika hali yako ya kiroho, moyo wako, nalo ni mali. Kwa hiyo akamwambia viuze vyote ulivyo navyo, kisha uje unifuate, na utakuwa umejiwekea hazina mbinguni. Sasa angalia huyu bwana. Huyu bwana akasema namna hii, mstari wa 23, lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Alikuwa ni tajiri huyu. Yesu alipoona vile alisema, angalia, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa Mungu. Na hii ni muhimu sana. Sasa unisikilize kwa makini, kwa sababu najua mstari huu umetumika na watu wengi kuaminisha ya kwamba matajiri hawataenda mbinguni au ni vibaya kuwa na utajiri. Mstari huu umetumika sana. Kwanza nataka uone ya kwamba huyu ndugu alikuwa amezishika amri, lakini Mungu akagundua kwamba mali ina nguvu ya kuamua hali yake ya kiroho, na kwa hiyo akawa anataka kubadili huo mtazamo wake, na kwa hiyo akamwambia viuze ulivyo navyo. Zaburi ya 62 unakumbuka mstari wa 10, mali zidipo usiangalie sana moyoni. Aligundua huyu mtu ametegemea mali zaidi, na haitakiwi kuwa hivyo. Japokuwa mali inakusaidia kuwa na mafanikio ya kiroho, lakini hautakiwi kuweka tegemeo lako kwenye mali. Kwa hiyo Mungu akamwambia viuze. Huyu bwana kwa sababu alikuwa na mali nyingi akakataa. Ndipo Yesu akasema ni vigumu kwa namna hii, itakuwa ni vyepesi, mstari wa 25, ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu anasema mstari wa 26, nao waliosikia, nataka uone mstari wa 26, nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Sasa ukisoma hii mistari kidogo kidogo na kuilukaluka, huoni hiki picha kubwa ambayo unataka uione. Na wengi wanaisoma kidogo kidogo, kwa hiyo wamefikia maamuzi waliofikia. Msingi wa hii habari yote uko kwenye huu mstari wa 26. Ndio msingi wa kufanya judgment au maamuzi au tafsiri ya hii kifungu chote.
Mungu alivyosema au Yesu alivyomwambia itakuwa ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ni baada ya huyu bwana kuwa amekataa kuuza mali yake nyingi ili awe amejiwekea hazina mbinguni na amfuate Kristo. Yesu alivyoona maamuzi yake na jinsi ambavyo mali yake ilikuwa imechukua nafasi moyoni mwake, ndipo akasema itakuwa ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Na kimsingi nimeeleza mara kadhaa ya kwamba tundu la sindano linaloongelewa hapa ilikuwa ni mlango kutoka kwenye ule ukuta wa Yerusalemu ambao wafanyabiashara walikuwa wanapita pale na ngamia. Kwa hiyo ilikuwa ikifika pale, kwa sababu ni mlango mdogo, ngamia hawawezi kupita wakiwa na mizigo na wafanyabiashara wamewabeba. Ilikuwa inawalazimu aidha ngamia wapige magoti ili kupita na washushe mizigo baadhi walionayo na watu wapite kwa miguu. Ulikuwa ni mlango mdogo sana na ni shida kwa wafanyabiashara kupita. Kwa hiyo akawaambia ni itakuwa rahisi kwa ngamia kupita pale kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa ni nachotaka uone hapa ni kwamba mstari wa 26 wanafunzi wakashangaa. Yesu alipofundisha hivi wakashangaa, walisema ni nani basi awezaye kuokoka? Hili ni swali la msingi sana. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba hii kanuni Yesu aliyosema ilikuwa inapingana na kanuni ya kimsingi ambayo waliijua. Kanuni ya msingi waliojua kutokana na hili swali, hawa waliosikia wakasema ni nani basi awezaye kuokoka? Ni kwa sababu kanuni ya kimsingi ni kwamba ukiwa na mali tunategemea uokoke kirahisi. Ukiwa na mali tunategemea uone ufalme wa Mungu kirahisi. Ukiwa na mali tunategemea hali yako ya kiroho iwe ni nzuri kwa wepesi zaidi ya mtu asiwe na mali. Ndio maana yule tajiri alisema nimezishika amri. Kwa sababu gani? Mambo mengine yalikuwa yanakimbizwa na uwezo wake na mali, shida alikuwa hana shida, mambo mengine yanakuwa haingii kwenye mtego wa kufanya dhambi kama tulivyoonyeshana jana ya kwamba utajiri kinyume chake ni uovu kwa Kiebrania. Na ndivyo ilivyo. Huyu bwana alikuwa anaweza kukimbia baadhi ya maovu na kwa hiyo amezishika amri. Lakini kwa habari ya moyo wake ulipo, fedha, mali ilikuwa imeushika, na kwa hiyo hampi nafasi Mungu ya kumuongoza. Na ndipo Mungu alipomwambia itakuwa ni ngumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kikanuni hao wanafunzi walijua ni kwamba mtu tajiri, mtu aliyefanikiwa ndio anatakiwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu aliposema hivyo wakashangaa, wakasema ni nani basi awezaye kuokoka? Maana yake kama tajiri hawezi kuokoka, kama tajiri hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kama ni ngumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, hakuna atakayeokoka. Unaona jambo nalokueleza? Jambo nalokueleza ni hivi: mali yako inaamua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako na nafasi yako mbinguni. Ndicho hawa wanafunzi walikuwa wanatuambia na wanatufundisha, na ndicho Yesu alichokuwa anatufundisha. Na hii unaweza pia ukaiona wazi ukisoma baadhi ya maandiko ya kusomea labda kesho. Inakuonyesha kabisa kwamba mali kama ukitegemea sana, kama Zaburi ya 62:10 anavyosema, inakuwa ni chanzo cha kukufungia mlango wa kwenda mbinguni. Lakini mali hiyo hiyo ukiwa nayo kwenye right position, kwenye nafasi ambayo ni sahihi, swali hili walilouliza wanafunzi Luka 18:26 halitakuwa la kwako. Nitakuwa ni rahisi kwako kuokoka, itakuwa ni rahisi kwako kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu umejifunza kuipa nafasi sahihi mali kwenye moyo wako. Kesho nitapanua zaidi tena pointi hii. Mungu akubariki sana kufuatilia. Hakikisha unachukua notes, hakikisha unafanyia kazi ambayo tunajifunza, na mwaka huu uwe ni mwaka wa kuinuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante na karibu kesho.